Habari mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi cha Afya Kwanza, na hapa tunakutana na wataalamu mbalimbali, madaktari mbalimbali, na tunazungumzia afya. Na leo hii tupo na Dr. Mohamed Ali Musa kutoka idara ya dharura hospitali ya mkoa Lumumba, na tutakachozungumza hii leo mada vipi tutamtambua mgonjwa mahututi. Mtangazaji wako Sabra Ali na Dr. Mohamed, kwambie karibu katika Afya Kwanza. Mtazamaji, kwa kwanza kabisa tutaanza mazungumzo yetu na Dr. Mohamed Ali Musa, na kwanza katika mahojiano yetu Dr. tunataka kufahamu topic yetu tunazungumzia kumjua mgonjwa mahututi. Tunamtambua vipi mgonjwa mahututi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nawasalimia ndugu watazamaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya na katika lugha rafiki kabisa ya wananchi kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu afya zetu.
Ndio. Ndio.
Leo mada yetu ni kumtambua mgonjwa mahututi. Katika kumtambua mgonjwa mahututi, nitaanza kwa kutoa stori zetu tatu.
Ndio.
La kwanza kabisa ni kuhusu mgonjwa Maria.
Mm.
Huyu mgonjwa ni mjamzito kwa wiki 40.
Mm.
Ameenda zake kwenye kituo cha afya akiwa hana fahamu na ana degedege.
Mm.
Madaktari wakamgundua ana kifafa cha mimba.
Okay.
Kwa hiyo akapelekwa emergency operation Caesar.
Mm.
Akazaliwa mtoto mzima kabisa. Akapelekwa wodini. Baada ya kupelekwa wodini usiku, hali imebadilika. Hiyo hali iliyobadilika ni ipi hatuijui, akafariki Maria.
Mm.
Na mwingine ni Michael. Michael huyo ni dereva bodaboda.
Mm.
Amepata ajali ambayo alipoletwa hospitali amefunikwa na damu mwili, sehemu kubwa ya mwili wake, na wakagundua kwamba amevunjika sehemu nyingi, tunaita polytrauma.
Ndio. Ndio.
Ikafanywa CT scan, ikaamuliwa ifanywe upasuaji, ikafanywa upasuaji ambao umeenda vizuri tu, na baada ya kutoka upasuaji akapelekwa wodi ya kawaida.
Mm.
Hali nayo usiku ikabadilika, akafariki Michael. Mgonjwa mwingine story ni mtoto huyu anaitwa Jackson. Jackson mtoto wa miaka 2, amefika hospitali akiwa hana fahamu vizuri na mama yake na homa kali.
Mm.
Baada ya kufanya vipimo akagundulika ni mgonjwa ana malaria. Akapata dawa malaria. Akapelekwa wodi ya watoto, akalazwa. Naye pia usiku hali imebadilika. Hiyo hali imebadilika ni ipi? Hatujui, ndio tutazungumza hapa sasa hivi.
Okay.
Naye akafariki.
Mm.
Sasa kwa hiyo hawa wagonjwa watatu nataka tupate picha pamoja, nini kimeenda wrong mpaka wakafariki.
Ndio. Yes. Mpaka akafariki.
Kwa maana kwamba je, walikosa huduma ya msingi? Walikosa huduma hospitali? Hapana, wamefika hospitali wote.
Mm. Mm-hmm.
Huyu kapata Maria amepata huduma za uzazi, Michael akapata huduma za upasuaji, na mtoto Jackson akapata huduma ya matibabu kwamba agundulika ni malaria.
Za uzazi. Ndio. Matibabu. Ndio.
Lakini hao wote wamefariki.
Wamefariki.
Je, wamekosa huduma? Hapana, tunaona kwamba wamepata huduma kweli za hospitali, lakini nini kimebadilika?
Wamepata huduma ya. Mm.
Ndio hapa sasa mada yetu leo, kumtambua mgonjwa mahututi.
Yes. Mgonjwa mahututi.
Ndugu watazamaji, mgonjwa mahututi, umahatuti ni hali iliyobadilika ambapo kuna kitaalamu naita vital organ dysfunction, yani viungo muhimu wa mwili wako vimetetereka. Kwa mfano moyo, mapafu, ubongo, hivyo tunaita vital organs zimetetereka.
Mm.
Na mgonjwa mahututi baada ya kujua kwamba hivi vimetetereka, kuna nafasi kubwa ya kuireverse, yani kuirejesha hali ikawa hali ya kawaida.
Mm. Okay.
Kwa hiyo la kwanza ni hali ya kwamba vital organ zimetetereka, lakini pia kuna nafasi ya kuirejesha hali ikawa ya kawaida.
Mm.
Kuongezea juu yake ya tatu ni kwamba bila kupata huduma msingi ya dharura kwa wakati, basi kuna nafasi kubwa sana kumpoteza uhai wa huyu mgonjwa.
Ndio. Mm. Okay.
Ndio kama hayo waliowakuta hawa wagonjwa wetu watatu, kwamba walipata huduma ya matibabu hospitali, wamelazwa hospitali, wakalazwa wodi ya Ya kawaida, lakini ndani yake kwatokezea nini?
Mm. Watatu.
Vital organ dysfunction. Kwa maana itakuwa ni mada ya baada ya kitangulizi kwamba vimetetereka, havikugundulika, kwa hiyo nafasi ya kuirejesha hali haikufanyika na hatimaye tukapoteza.
Okay, hapo hapo Dr. Mohamed, kutetereka na kupata mshtuko kuna tofauti gani ama ni nini moja?
Vinaweza vikaenda pamoja, lakini mshtuko ni kiungo gani kimepata mshtuko. Kwa hiyo vinaenda pamoja pia, kwamba kama ni moyo, je, moyo ulishtuka? Kama ni mafigo, kama ni ubongo, kama ni maini, yote haya, mapafu, yote haya yana viwango maalum tunaita normal vitals, yani ikae katika hali ya usawa, ndio tunasema huyu mgonjwa yuko sahihi, yuko sawa. Lakini vikitetereka chochote katika viungo hivi, basi kuna viashiria vinakwambia huyu mgonjwa sasa ni mahututi. Na kumgundua kwamba mgonjwa mahututi, nini ufanye? Kwa hiyo kwenye elimu ya dharura, kwanza kumgundua, hatua moja kumgundua. Baada ya kumgundua apate matibabu sahihi. Kwa hiyo kwenye elimu hii ambayo inatakiwa hapa katika swala la dharura la kumgundua mgonjwa mahututi ni kumtambua kwanza, huyu sasa ni mgonjwa mahututi. Baada ya kumtambua ni swala moja. Swala pili, kumpa matibabu sahihi na bila shaka kwa wakati sahihi, kwa sababu utapochelewa kumgundua utachelewa kumtibu na nafasi ya kuirejesha iwe hali ya kawaida itachelewa na hatimaye unaweza kumpoteza uhai wa mgonjwa.
Okay. Na jamii ijue dharura ni nini. Baada ya sasa tumeshatambua kwamba mgonjwa mahututi ni nani. Sasa tunataka tufahamu, jamii ijue yani dharura ni kitu gani hasa.
Ndugu watazamaji, dharura ni hali yoyote anayopata mgonjwa ambaye bila shaka anaumwa, tokea hapo anaumwa. Sawa? Unaweza kuwa una homa, unaweza kuwa una kifua, unaweza kuwa fahamu zimekutoka katika hali ya awali, lakini ile hali ikachelewa kuitibu kwa ule wakati, ikapelekea kwenda zaidi kwenye vital organ dysfunction, yani viungo muhimu vikashtuka au vikatetereka, ambapo hivi viungo muhimu vya binadamu kushtuka, kutetereka, basi ipo nafasi ya kuirejesha hali kama ungeigundua mapema, lakini kama hujigundua, basi nafasi iko kubwa ya kumpoteza uhai wa huyo mgonjwa. Kwa hiyo kwenye dharura ni suala la uhai na mauti.
Mauti.
Kwa hiyo ukichelewa kugundua dharura, maana yake umauti uko karibu. Na ukigundua dharura, basi nafasi ya kuokoa uhai wa huyu mtu upo nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo dharura, ndugu watazamaji, wajue ni kwamba ni mstari mwembamba sana baina ya uhai na umauti ya huyu mgonjwa.
Ya mgonjwa.
Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo daktari wa dharura anapaswa kujua kuigundua dharura kwanza. Baada ya kuigundua dharura, apate matibabu yanayostahiki kulingana na dharura ile tuliyoigundua. Na yote dharura baada ya kupata matibabu ni muda, time bound ni kitu muhimu sana katika swala la dharura, kwamba hii huduma amepewa kwa muda gani tokea aanze kupata dharura.
Okay. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, katika kipindi cha Afya Kwanza, leo mada ambayo tunazungumzia kumtambua mgonjwa mahututi, na tayari tumeshapata ufafanuzi tunamtambua vipi mgonjwa mahututi, lakini jamii pia imepata uelewa gani kuhusiana na mgonjwa mahututi. Dr. Mohamed, wapi sasa anapatikana huyu mgonjwa mahututi? Umezungumzia kwamba dharura, yani kuna nini mpana, yani uzi mwembamba kabisa na umezungumzia kifo. Sasa wapi anapatikana mgonjwa mahututi?
Asante sana ndugu mtangazaji, swala lako zuri sana. Mgonjwa mahututi, asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa hao wote ambao wanapata wagonjwa mahututi wanapatikana katika wodi ya kawaida ambayo tunaita general wards mahospitalini, sio ICU, sio chumba cha dharura, sio theater. Huku wapo wagonjwa hawa, sio sema kama hawapo kwenye idara hizi, lakini kwa idadi ya wingi ya wagonjwa mahututi wanapatikana katika wodi za kawaida. Kuna emergency, Yani katika nitaje vitengo vya hospitali kwa haraka haraka.
Ndio.
Kuna emergency, mgonjwa yule anayefika hospitali yote anaanzia emergency, na kuna OPD, outpatient department, zile clinics, kuna general ward, kuna HDU hii ambayo iko chini ya ICU, kuna ICU, sawa. Kwa hiyo kwenye vitengo hivi nilivyovitaja, basi wagonjwa hawa mahututi wenye sifa hizi ambazo nimezieleza awali, zaidi ya 90% kwa ujumla wake wanapatikana kwenye wodi za kawaida. Maana yangu ni kwamba mgonjwa yoyote ambaye yupo katika matibabu hospitali, basi atazame kwa jicho la karibu kwamba wakati wote hali inaweza ikatereka na igundulike pale pale anapopata matibabu, pale pale anapopata matibabu. Kwa hiyo kwenye swala hili la umahututi, manake tunapaswa kumgundua kwanza mgonjwa wa mahututi pale pale alipo, apate huduma za msingi za kuokoa uhai wake. Mfano mdogo nikupe ya oxygen. Oxygen ni dawa. Oxygen ni dawa kwa sababu inatoka kwa dozi maalum. Oxygen ni dawa. Kwa hiyo oxygen, mgonjwa anapokuwa na uhitaji wa oxygen, manake anapimwa kwa vifaa kama mfano tunaita pulse oximeter, unamwekea kwenye kidole. Ile kifaa itatuambia kwamba uhitaji wa mgonjwa huyu wa oxygen uko kiwango gani. Kiwango kinachotakiwa kwa binadamu ambaye ni mzima iwe kati ya 95% mpaka 100. Maana yake oxygen inazunguka kwenye damu yake kati ya 95% mpaka 100. Lakini huyu mgonjwa yuko wodini, unaweza kumgundua katika wakati wote ule, katika hali yote aliyolazwa nayo, basi ukakuta oxygen iko chini ya 90%. Ukigundua tu kwamba iko chini ya 90%, maana yake mgonjwa tayari mahututi na anahitaji oxygen mara moja. Sasa swali linakuja kwamba je, hii hali ya huyu mgonjwa kuwa na uhitaji wa oxygen ni muda gani umechukua? Swali linakuja hivyo kwamba je, ulimgundua mara tu kwamba uhitaji ule upo au uhitaji ule wa oxygen anahitaji umekaa muda mrefu ukapita tu baadaye ikagundulika. Kwa hiyo swali bado linaendelea kwamba zaidi ya 90% ya wagonjwa mahututi wanapatikana kwenye wodi za kawaida.
90 Okay, sasa kama hiyo 90%, kwa sababu tunazungumzia 90% kubwa ambao wapo katika wodi ya kawaida. Kwa hiyo kunakuwa kuna jitihada gani zaidi kwa wale wagonjwa ambao wanakuwepo wodini pamoja na kiwango cha madaktari wanakuwepo kwa hospitali? Kwa sababu tunajua kwenye wodi kuna wagonjwa wengi, lakini unakuta sasa madaktari kidogo, inakuwaje sasa hivi?
Sawa. Mgonjwa yote anayelazwa hospitali, anayefika hospitali, basi vipimo vya awali anavyofanyiwa ni tunaita vital signs ya awali kabisa, kabla hajafanywa chochote. Sasa hivyo vital signs hizi ndio viashiria za ugonjwa mahututi, yani inapokuwa imedeteriorate, yani imesogea katika hali ya normal, maana yake mgonjwa anakuambia sasa huyu anahitaji huduma fulani kutokana na hichi kiwango nilichokipata katika huduma hii.
Ndio.
Kwa haraka kuna vital signs takriban 8 kila mgonjwa anatakiwa afanyiwe. Sasa kwa hiyo mgonjwa aliyelazwa hospitali anatakiwa vipimo hivi afanywe angalau mara moja kwa kila masaa 24, na ndio taratibu za kila hospitali. Lakini pia anapokuwa amebadilika hali yake, hali inabadilika wakati wote mgonjwa akiwa wodini, au sio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo hali inabadilika pale pale pia afanywe tena vipimo hivi. Kwa hiyo unapofanya tu vipimo basi utagundua no matter idadi ya watu wangapi wapo ndani ya ile wodi, basi ukiweka utaratibu wa kupima vital signs kila muda ambao umekusudiwa, basi utamgundua tu mgonjwa mahututi haraka sana, na unapomgundua tu pale pale apate huduma inayostahiki. Kwa hiyo vital signs ziko takriban 8 ambazo bila shaka itakuwa ni somo la vipindi vinavyoendelea. Lakini kwa haraka ni ya kwanza kabisa vital signs ni hewa, hewa ya mgonjwa, uwezo wake wa kupumua ukoje.
Ndio.
Baadaye kuna breathing, nitavichambua kwenye vipindi vinavyoendelea moja baada ya nyingine, vipi unavipima. Kuna ya pili ni breathing, uwezo mwingine wa upumuaji. Nyingine circulation, damu yake mzunguko vipi. Nyingine ufahamu wake Mimi na wewe hapa vile naozungumza na kuitikia, na ufahamu wetu upo. Unafahamu?
Yeah.
Lakini mwingine unakuta unamwita hasikii, haitikii, kwamba hayupo, hana ufahamu. Kwa hiyo viko vigezo vya kugundua na bila kusahau hali ya joto lake. Hali ya joto, binadamu kuna hali ya joto maalum ambayo anatakiwa nayo. Ikipanda sana ni tatizo na ikishuka sana pia ni tatizo. Zote hizi unazigundua kwa kupima vital signs.
Okay. Wakati wa awali, wakati tunataka kumtambua mgonjwa mahututi ni mgonjwa wa namna gani, tuliangalia histori za watu mbalimbali ya Jackson. Tuliangalia dereva ambaye alipata ajali kutokana na bodaboda pamoja na mtoto ambaye alifanyiwa matibabu na yule mama mjamzito ambaye amepoteza maisha. Sasa ikitokea mtu wa kawaida amepata degedege, ama tunasema kwamba unakuta mtu anapumua kwa shida, watu wamemzongea, mgonjwa wetu tumfanye nini? Dharura hizi ambazo za kijamii, ameanguka mtaani, degedege limempata tu barabarani, dharura za kwanza, kitu gani anahitaji kufanyiwa?
Haya, kabla ya kueleza hivyo, nataka ni ndugu mtangazaji, naomba nieleze takwimu za uhitaji wa ugonjwa wa dharura, yani kugundua.
Wa dharura.
Sawa, eh? Tunagundua kwamba katika mahospitali tafiti iliyofanywa katika hospitali za Afrika 52% ya wagonjwa jumla ambao walikuwa na uhitaji wa oxygen wamekosa huduma hizo, 52%.
Yeah,
Yani kwa maana kwamba huyu aligunduka kwamba uwezo wake wa oxygen ni mdogo, lakini hakupewa oxygen.
Ni mdogo,
52% Kwa Afrika.
Hii ni kwa Afrika. Kwa Afrika, yes.
Na nyingine 46% wagonjwa walikosa kupata huduma za fluid drip hizi ambazo kaikwa drip, kenda hospitali kwa drip.
Drip.
Unaona, eh? Kuna vigezo vinavyotumika hasa katika kugundua mgonjwa mahututi na kahitaji ile drip kweli katika kumwokoa maisha yake. Basi zaidi ya 46% hawakupata huduma hizo. Naona inakuja nyingine, 51% ya wagonjwa ambao walipoteza fahamu hawakupewa nafasi ya kumweka katika hali ya kulinda afya yake. Ndio unapokuja kwenye swala hilo la degedege, kwamba degedege inaingia katika hali ya kutokuwa na fahamu nzuri pia. Kwa hiyo anapopata convulsions mgonjwa, unamuona wewe yoyote ambaye amemkuta, basi la msingi katika kumpa huduma huyu ya dharura ni kumweka ubavu, ubavu wote ule wa kushoto au kulia, lakini unapenda zaidi wa kushoto. Sawa, eh? Akilalia upande wa kushoto, sawa, eh? Na akalala upande wa mkono wake wa kushoto, basi kuna nafasi kubwa ya kumsaidia yale mate, mapovu ya mate ambayo yamejaa kwenye mdomo wake yakatiririka kutoka. Na pia ulimi, ndugu watazamaji, ulimi wa binadamu huwa ni adui kwa binadamu huyu pindi anapokuwa hana fahamu. Kwa nini? Unapokuwa unafahamu, ulimi nao unalegea. Kwa hiyo unapolegea unalala kwenye njia ya hewa, umelala chali, unalala kwenye njia ya hewa, inaziba hewa yako. Kinga au kumlinda mgonjwa wa aina hii aliyepoteza fahamu ni kumweka ubavu kiasi kwamba na ulimi nao utatoka kwenye sehemu ya hewa na njia yake hewa kwa wazi. Sawa, eh?
Yes.
Kwa hiyo hizi zote ni tiba rahisi ambazo zinahitaji tu ufahamu kwamba shida gani amekuja na mgonjwa na vipi afanyiwe. Kwa hiyo kuelezea haya katika hadithi fupi ni kwamba mgonjwa mahututi anapaswa kumgundua kwanza ugonjwa ule mahututi na baada ya pale apate matibabu sahihi. Kwa hiyo inaonekana kwa hii research nimekupa kwamba kuna asilimia kubwa ya hali ya kuhudumia ugonjwa dharura inakosekana, naona, na kushindwa kumgundua mgonjwa mahututi kwa wakati. Kwa hiyo imekuja hii dharura au mafunzo haya ya dharura katika kuelewesha mgonjwa mahututi kwamba si lazima apatikane ICU Wala kwenye gonjwa idara ya dharura, apatikane kwenye wodi za kawaida, umgundue na baadaye atibiwe.
ICU. Okay. Ni Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television.
Kwamba kuna elimu ya msingi ya huduma za dharura Tunaita EECC. Hii ni huduma msingi ya dharura ambayo gharama yake ni nafuu sana katika kuijua, tofauti na gharama ambazo zinapatikana ICU. Ukimwangalia mgonjwa anelazwa ICU hospitali yote ile, basi huduma anazopewa pale ni za very expensive, yani za ghali sana. Sawa eh? Kwa sababu ya ile maeneo ambayo anakaa na vifaa viko pale na wataalamu wako pale. Kwa hiyo kwa siku mgonjwa katika hali ya kawaida tu basi anaweza kutumia kati ya 350,000 mpaka 500,000 kwa siku, mgonjwa alilazwa ICU Kwa siku, sawa eh?
ICU kwa siku.
Lakini kwa kumgundua mgonjwa mahututi pale pale alipo wodini, basi gharama hizi kubwa zingeweza kukatwa, sawa.
Ndio.
Mfano, mgonjwa atahitaji oxygen. Siku hizi oxygen zipo maodini sehemu zote, wall oxygen mfano mzuri tulionao kwenye Lumumba, kwenye vitanda vyote vilivyopo kwenye hospitali ya Lumumba kuna wall oxygen, yani kwenye kichwa cha kitanda kuna oxygen. Kwa hiyo ikihitajika tu oxygen, anawekewa tu mipira na kuunganishwa nayo pale pale alipo kitandani kwake. Kwa hiyo huduma za oxygen kupatikana katika mpaka eneo la vitanda, si lazima ICU, basi unaweza kumgundua mgonjwa kweli anahitaji oxygen na akasaidiwa.
Tunaenda mapumziko mafupi katika kipindi chetu cha Afya Kwanza. Tukirudi tutaendelea na mahojiano yetu ya kumtambua mgonjwa mahututi.
Kila baada ya siku 3 baada ya kutoka period. Kwa hiyo siku 3 baada ya period unajichunguza kila mwezi, na unatakiwa ukiwa unajichunguza matiti uwe yani katika sehemu tulivu, yani ndani kusiwe na wageni na nini watoto, kwa sababu watafanya disturbance, hali ya kuwa utakuwa hufanikishi ile zoezi vizuri. Na wakati unataka kuanza kujichunguza matiti, unatakiwa usimame mbele ya kioo kikubwa, halafu utoe nguo zako mpaka hapa, alafu utaanza kuangalia kwanza. Utaangalia kwenye kioo, ikiwa labda pengine kutoka kuna ziwa moja limekuwa kubwa zaidi ya mwenziwe, kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo kuripoti. Lakini pia ziwa kupiga rangi, yani moja lilopiga rangi limekoza, pengine jingine rangi yake ya kawaida hili huku limekoza, kwa hiyo pia tatizo. Jingine ziwa linakuwa linafanyika yani gumu, kisha pengine labda la unahisi kwamba kuna ugumu fulani ukigusa hivi tofauti na jengine, kwa hiyo pia sio kawaida. Lakini pia ziwa lilikuwa linafanya yani vitobotobo vile kama lile ganda la chungwa, basi pia ni dalili kwamba ni saratani ya matiti. Kwa hiyo ukishaangalia hivyo, lakini pia kuna nini, unakamua hii chuchu ya senta hapa, ikiwa mfano litakuwa linatoka taka zozote rangi yani ya damu ama manjano, usaha, kwa hiyo pia sio kawaida. Kutoka hapo kuiangalia, utatakiwa kushika mikono yako hivi, then unakaza hapa kiunoni. Ukikaza haya matiti yatafanya nayo kama kukazana. Kwa hiyo endapo utaona labda yani huku umekaza halafu hapa yameachia, kuna moja limeachia kidogo, moja limekaza, kwa hiyo utajua kwamba hili lina tatizo. Halafu utakamata tena mikono yako hivi, utageuka hivi upande upande, yani utageuka upande upande, halafu mikono yako utairusha kwa nyuma kidogo ili upate kuona humu pembeni kama kutoka kuna tatizo lolote. Utageuka, alafu baadaye unarusha mikono juu, yani mmoja unarusha juu, mmoja una palpate kwa chini huku ili kuangalia kama kutoka kuna uvimbe wote au uvimbe kifupi. Na huu unarusha juu na huu una palpate chini ya ziwa. Ukitoka hapo utaanza kuangalia sasa maziwa. Ukiwa hivyo umesimama unachunguza. Kwa hiyo kuna mfupa hapa juu hapa. Wote tunaujua mfupa huu, ukikonda unakuwa unatoka nje. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaweka vidole vyako vitatu kwenye huu mfupa, kuanzia kwenye mfupa mpaka vitakapoishia vidole. Kwa hiyo panapofuatia ndo ziwa lako linaanza. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kupapasa. Kwa hiyo utapapasa kama hivi ninavyofanya. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, bila kuachia mkono. Na ukiwa unafuatia, yani ukiwa unatoka hivi unakuja zako hivi mpaka center hapa bila kuachia mkono. Ukitoka hapo ndo unaruka unakuja sehemu ya pili. Na unatakiwa ziwa uligawe sehemu nne kama vile saa, hivi na hivi, maana 12, 3, 6, 9.
Kwa hiyo utakuwa unahesabu, unatoka katika 12 unakuja katika 1, unakuja katika 2, 3, 4, 5 kama hivyo. Utakuwa unakuja kwa mfumo huo. Lakini utakuwa unafanya unapapasa hivi kwa kufanya hivi, una circular motion. Maana utakuwa unazunguka hivi hapo kwa hapo bila kuachia mkono mpaka katika center. Unakuja katika 1, unazungusha 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hutakiwi kuachia mkono ukiwa unafuatisha mstari mmoja. Ukimaliza mmoja ndio unaachia mkono unaenda mstari wa pili. Na ziwa huku ndio hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya ziwa hili, maana unatakiwa huu mkono huu upeleke juu, kisha huu ndio unafanyia zoezi. Na ukiwa unafanyia ziwa hili, mkono huu unakaa juu na hii lazima hizi lymph node nazo zinakuwa zinavimba. Kwa hiyo unatakiwa nako upapase kwa pani ili uangalie kama kuna uvimbe wowote huku pamoja na huku. Lakini ukiwa unafanya hivi, maana unamaliza kabisa, na huku unapapasa na huku unamaliza kabisa. Na unaweza kufanya ukiwa umesimama, unaweza kufanya ukiwa umelala, mwenyewe mapendekezo yako.
Baada ya mapumziko mafupi, tunaendelea na mahojiano yetu na Dr. Mohamed ambapo tunazungumzia kumtambua mgonjwa mahututi. Hii ni Zanzibar Cable Television, kipindi ni Afya Kwanza. Tumezungumza mambo mengi Dr. Mohamed. Sasa tuliongea kuhusiana na zile gharama za ugonjwa mahututi. Tunataka kujua sasa gharama za kumtambua na kumtibu mgonjwa mahututi zipoje?
Awali kabisa gharama za kumtambua mgonjwa mahututi ni gharama nafuu sana, hasa kwa kupitia hii taaluma niliyoitaja ya huduma msingi ya mgonjwa mahututi, kwa kifupi inaitwa EECC. Huduma hizi zinapatikana mpaka wodi zetu za kawaida, ambapo gharama yake ni nafuu mno. Kwenye emergency, kwenye chumba cha wodi la kawaida, theater, basi kumpa mgonjwa oxygen, kumpa fluid, sawa, kumshusha temperature yake, hizo ni jambo za kawaida ambazo ni gharama nafuu. Unaona, nikienda hapo kulinganisha na huduma anapata katika huduma za ghali, kwa mfano sehemu za ICU, gharama za ICU, ndugu watazamaji, ni gharama ghali sana. Unaona, ambapo mgonjwa kwa siku kama nilivyoweza awali anaweza kutumia kati ya 350,000 mpaka 500,000. Hizo tunazungumzia katika hospitali za serikali, zungumzii kwenye private. Kwa hiyo gharama kumlaza mgonjwa au gharama anayotumia mgonjwa kulazwa ICU ni ghali sana. Kwa hiyo ugunduivu, kumgundua mgonjwa mahututi katika hii swala la msingi la ugonjwa mahututi ni gharama nafuu.
Okay.
Kwa hiyo gharama nafuu wake unakuja kwamba si vifaa vya ghali unavyotumia shaona, ambazo ili katika vipindi vinavyofuata tutaendelea kuzungumza kwamba vipi kwenye hewa unatumia gharama gani katika kugundua hewa yake iko tatizo, breathing, kwenye circulation, kwenye ufahamu, unaona na kadhalika.
Kwa hiyo sorry, hapo umezungumzia kwamba kwa ICU inakuwa ni inaweza kufika 350,000 hadi 500,000. Kwa hapa dharura maximum ni bei gani hasa kwa hospitali za serikali?
Kwa hiyo ndio nazungumzia ulinganifu wake kwamba vifaa hivi vipo katika maeneo yote yote ya kazi, sawa, kuanzia emergency, wodini na kadhalika, zipo vifaa hivi ambapo kumgundua hahitaji elimu kubwa sana, ni kufanya vipimo hivi vinaitwa vital signs.
Yeah, ndio.
Kwenye vipindi vinavyofuata tutafundishana vital signs hizi 8, naona hutatumia zaidi dakika 5 kuvipima, maximum dakika 5 mpaka 10 umeshavipima vyote 8, sawa, ambapo vifaa vipo katika maeneo yako ya kazi na taaluma dhaifu sana katika kujua pia. Kwa hiyo kwa maana kwamba hutumii vifaa very expensive na taaluma ya ubobezi mkubwa katika kumgundua mgonjwa mahututi.
Okay.
Kumgundua na baadaye kumtibu.
Kumtibu.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, naomba nieleze kwamba unapofika katika eneo la kutibiwa ukawekewa kanyula kwenye mkono wako, baadaye ile drip ikatembea, ile ni tiba ya uokoaji wa maisha. Sawa eh? Tofauti ambayo tumekuwa tukisikia kwamba kafika hospitali kawekewa drip tu, tu, no, ni kwamba ile sehemu hiyo kitu au huduma hiyo iliyopewa ni huduma ya uokoaji wa maisha kabisa.
Naona kawaida, yeah.
Unaona? Kwa hiyo kumgundua ni swala la kwanza na kumtibu ni swala la pili katika ugonjwa wa mahututi.
Swala la pili. Okay. Tuzungumzie hapo hapo katika masuala ya watu kuwekea drip. Yaani mtu anachukulia kwamba anaumwa kawaida tu, amewekewa drip tu. Yaani mtu anachukulia kwamba huyu mtu hajaumwa ile, yani ile serious, yani amelazwa, amewekewa drip tu. Yaani watu wanachukulia kwamba ukiwekewa drip kwamba mwili wako hauna maji. Kuna ukweli wowote hapa?
Ukiwa drip zile, kwanza zile drip ziko aina nyingi sana. Sawa?
Ndio.
Zile fluids ziko chupa tele. Sawa? Inategemea ni aina gani unawekewa.
Unawekewa.
Kuna ile yenye maji matupu, mfano Ringer lactate, kuna zenye madini, sawa, kama normal saline, kuna zenye sukari ndani yake, kwa mfano DNS, na hiyo sukari ziko kwa pasenti pia, ziko za 5%, ziko za 10%, ziko za 20%, ziko za 50%.
Yeah.
Sawa? Sasa na hizi unapewa kwa viwango kulingana na hali yako, ambayo naamini inshallah kwenye vipindi vinavyofuata nitakufafanulia kwa nini nikupe drip hii badala hii. Na hii nitakupa kwa kiwango gani, kwa sababu tu ligundua kwanza una shida fulani, baadaye kwa shida ile na kutibu kwa njia fulani.
Okay.
Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba kuwekewa drip zile inategemeana na hali yako, aidha ni upungufu wa maji mwilini, upungufu wa madini au upungufu wa sukari na kadhalika.
Okay. Dokta, tukurejeshe awali kidogo, mada yetu tuna kumtambua mgonjwa mahututi. Katika history tulimwangalia Jackson, tulimwangalia Maria, lakini pia tulimwangalia na Michael. Tunataka kufahamu kitu gani kimewaua watu wale watatu.
Very good. Kwamba wagonjwa hawa watatu wote walifika hospitali na wakapata huduma, kafanywa upasuaji na Baby Jackson alipata tiba yake. Nini kimeua? Kimeua namba moja ni kutomgundua mgonjwa mahututi. Sawa, eh? Kwamba hawa hawakufanyiwa tena ufuatiliaji wa hali zao wodini. Ametoka upasuaji Maria baada ya kujifungua na mtoto wake mzima, lakini alipofika pale wodini aliyempokea akaona tayari ametoka theater, ashafanywa vipimo huko, akamweka. Kwa hiyo huyu alipoteza damu nyingi sana Maria, ambayo tunaita PPH. Sawa, hakusaidiwa PPH yake, hakupewa fluids, yani hizo maji drip kwa wakati, hatimaye amefariki. Tukija kwa nani, Michael alipata ajali ya bodaboda, Naye pia baada ya tu ya kupata kutoka upasuaji, presha yake ilishuka chini sana, hakupimwa presha yake na hatimaye amepoteza maisha.
Bodaboda.
Tukija kwa Bibi Jackson, naye inaenda hivyo hivyo kwamba alipata homa kali sana, temperature ikapanda zaidi ya 40, haikupimwa kwa sababu tu anaonekana ashapata dawa za malaria, hatimaye amefariki. Kwa hiyo hawa wagonjwa watu watatu, Maria, Michael na Bibi Jackson, kama wangefanyiwa triage.
Na Jackson,
Triage ndio elimu ambayo pia nitakuja kufundisha katika vinavyofuata, ni kugawa wagonjwa kutokana na udharura wao. Hii dharura nayo inagawikwa kwa hali ilivyo, kwamba huyu dharura sana, huyu dharura kiasi, huyu si dharura. Wote wanaumwa hao, wote ni wagonjwa na wote katika matibabu, lakini kama nilivyoeleza awali kwamba dharura sana ni kwamba ikiwa utachelewa kumpa huduma, kumgundua kwanza, utajua kumgundua na ukachelewa kumpa huduma ile ya dharura, basi kuna uzi mwembamba sana baina uhai na umauti, na huyu mgonjwa anaweza akakufia. Lakini kama ingepata huduma za msingi za dharura kwa kumgundua na kumtibu kwa wakati na kupata hizo huduma ambazo umeeleza hapa sasa hivi, basi wangeweza kurecover na kwa survive na wakarudi nyumbani na familia zao.
Okay. Umezungumzia hapo kumgundua, kumtibu. Sasa ukisha kumgundua na kumtibu, nini kinafuata?
Ukishamgundua na kumtibu, ndugu watazamaji, Basi endelea tena kumgundua tena, uendelee kumgundua tena.
Uendelee tena kumgundua tena.
Ndio ile taswira unasema assess and act. Assess ni kumpima, act ni kumtibu, baadaye assess tena kama inavyoonyeshwa hapo, ndugu mtazamaji, ni kwamba ni cycle inayozunguka, nikupime, nikutibu, nikupime tena. Mfano, nilikupima una pressure yako 80 kwa 60, sawa? Nikajua kwamba wewe una upungufu wa maji mwilini, nikakuwekea drip ya kwanza. Baada ya hapo nikakuta lazima nikupime tena, nikakuta ya 85 kwa 60. Ah, bado kuna hitaji tena nyingine, nikakuwekea nyingine, nikakuta sasa 95 kwa 70. Nitakuwa na sasa roho yangu inaanza kuwa imetulia kwamba kweli sasa pressure yake inapanda, nampima tena.
Inapanda.
Ndio maana swala la assess and act. Kwa hiyo kwenye swala dharura, pima, mtibu, pima tena, mtibu. Inawezekana umemtibu imeshuka zaidi, hali imezidi kuwa mbaya zaidi kuliko ambavyo ulitegemea. Kwa maana yake umpime tena, mtibu. Kwa hiyo hii cycle ni swala la kuendelea muda wote wa matibabu, kwamba nikupime, nigundue, nikutibu, nikupime tena. Kwa hiyo humo ndani kupima ni kugundua, si ndio?
Ndio.
Baadaye kushagundua fanyaje? Mtibu.
Tibu.
Baada ya kumtibu fanyaje? Pime tena kwamba je, ile ulichotibu kimefanya vizuri au unahitaji kubadilisha matibabu yako au uongeze tiba.
Tena. Okay.
Yaani zote hizo ni kwamba umgundue, sawa, umtibu, baada ya pale umgundue tena, yani kwa maana umpime tena, sawa, ili uone kwamba ile tiba uliyompa imefanya kazi mala.
Ndio. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika kwa wale wagonjwa ambao wamelazwa wodini, unakuta kwamba amelazwa wodini, lakini kuna muda daktari anapita sasa kila wodi kupima. Kwa hiyo pale ndo anafanya hicho ambacho amekizungumza Na baada ya muda mwingine anakuja tena anapima, kwa hiyo anaangalia ile maendeleo.
Anafanya hicho, anafanya hicho. Kwa hiyo daktari alipopita pale wodini, kila mgonjwa vitanda 1, 2, 3, 4, 5, sawa? Amepita labda kitanda namba 3, akaona hali yake sio nzuri, maana yake atatoa maagizo ifanyike kitu fulani, na yeye anaisimamia, sawa?
Ndio.
Maana yake baada ya kufanyika anaweza akakurudi vipi, baada ya kufanyika imekuwa vipi? Maana yake tena umefanya tena kwamba je, ile tiba uliompa ni sahihi na imeleta tija ambayo unaitegemea.
Okay. Na yani tuendelee zaidi katika huu ufafanuzi wa kumtibu, lakini nini, yani tayari ushamgundua huyu mgonjwa mahututi, kumtibu na tumejua sasa nini kinafata. Kuna kitu gani chengine ambacho kinahitajika baada ya hapo? Tunajua sasa hivi ushamtibu, ushamwangalia kwamba temperature yake ikoje, unaendelea.
Very good question. Swali zuri sana. Ni kwamba awali ya wote ni kumgundua mgonjwa mahututi, sawa? Alafu mtibu, sio mwisho wa tiba hapo. Maana yake kwamba ulimgundua ni mgonjwa mahututi, sawa? Ukaiondosha ule mahututi wake, aendelee kupata tiba kulingana na ugonjwa wake, sawa? Kwa mfano alikuwa na hali ya upumuaji mdogo, umempa oxygen, hali yake ya upumuaji imekuwa mzuri, sawa? Sasa unatakiwa ufanye, uendeleze tiba, ugundue sasa au upime vya ziada, kwa nini hali ya upumuaji yake imekuwa mbaya? Ah, alikuwa na infection, alikuwa na pneumonia, kwa hiyo atahitaji nini? Antibiotic. Kwa hiyo antibiotic nazo ataendelea kupewa, unafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupewa antibiotic, maana yake inabidi umpime tena, je, ile hali ya infection imeondoka, ya pneumonia imeondoka? Sasa unajua alhamdulillah, sasa mgonjwa ametibiwa. Kwa hiyo swala la tiba kwenye tiba hii ya afya ni kwamba kuna umahatuti. Umahatuti ni ile hali ambayo tunaweza kumpoteza uhai wake, lakini kuna swala la ugonjwa, ni mgonjwa huyu. Kwa hiyo uigundue ugonjwa wake kwa vipimo ambavyo vinastahili, sawa? Atole damu, mpeleke maabara, kama anahitaji upasuaji apeleke kufanya upasuaji, kama anahitaji damu umwekee damu kulingana na protocol ambayo tumejiwekea katika vitengo hivi.
Okay.
Kwa hiyo topic yetu leo ni kumtambua mgonjwa mahututi, lakini sio tu kwamba ushamtibu mgonjwa mahututi ukasema sio tena mahututi ukasema basi.
Kumtambua mgonjwa mahututi.
Ni mgonjwa ambaye anatakiwa kutibiwa ili kwa sababu tu asirudi tena kwenye umahututi, bali ugonjwa wake utibiwe.
Okay. Yes, kuna vitu hapa vinakuwa vinatokezea katika jamii zetu ambazo tunaishi. Unamkuta mgonjwa yupo wodini, lakini mgonjwa ambaye anaenda, yani mtu ambaye anaenda kumwangalia yeye kumwambia daktari kwamba mbona naona afya yake nzuri, kwa nini msimpe ruhusa? Unaambia nini watu wananchi wale ambao mtu anaenda kumkagua mgonjwa, yeye anamtazama anaona kwamba huyu tayari ameshapona, alafu yeye anashurutisha kwamba kwa nini hamumpi ruhusa? Yani unawaambia nini wakati yule yupo kwenye matibabu na madaktari wao ndo ambao wanajua kwamba huyu afya yake bado sio ya kutoka hapa wodini?
Aya, mimi naomba nitoe nasaha kwa wananchi kwamba huduma anazopewa mgonjwa anapolazwa hospitali ni huduma ambazo zilimstahiki abaki hospitali, na ndio maana kuna admission criteria, yani ufike viwango hivi ndio tukulaze. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kulazwa hospitali, na asipolazwa hospitali maana yake kutibiwa nyumbani, hali yake itadhoofika.
Okay.
Kwa hiyo na kulazwa hospitali ile siku ya kwanza unakulaza, siwezi kukuambia mimi, kwa mfano unaweza kuulizwa, au unanilaza leo utanitoa siku ngapi, baada ya siku ngapi? Jibu hilo haiwezi kuwa nalo mtu yote.
Ndio.
Unaona, siwezi kukuambia nitakutoa kesho au nitakutoa baada ya siku 3. Nitakutoa kulingana na kwamba umefika vigezo kwa nini kwa kuruhusiwa. Kwa hiyo natoa nasaha kwa ndugu wananchi wale ambao ndugu zao wamelazwa hospitali, waendelee kuiunga mkono jitihada ya madaktari hospitalini ili kuendelea kuomba kutengamaa kwa wagonjwa wao, kwamba inapofika hali ya imetengamaa, basi taratibu za kuruhusiwa zinafanyika. Lakini pale ambapo bado yuko hospitali na ushauri wa daktari kwamba aendelee kuendelea kutibiwa, basi tumuunge mkono ili ugonjwa wetu upate nafuu inshallah.
Okay, Dr. Mohamed, hapo umetoa nasaha kwa wananchi kwamba wasimwangalie wao mgonjwa kwa jicho ambao wao wanaliona, bali ile kazi waachie madaktari. Nasaha gani nyingine ambazo tunazungumzia hapa kuhusiana na topic yetu ya vipi kumtambua mgonjwa mahututi?
Nasaha anayotoa kwa wananchi kwamba tumeona katika tafiti inazoeleza kwamba kuna kiwango kikubwa sana cha wagonjwa wenye uhitaji ya huduma hizi dharura za kumgundua mgonjwa mahututi wanazikosa. Kwa hiyo la awali ni kuitambua elimu hii ya kumjua mgonjwa mahututi na baada ya kumgundua, na ili kumgundua mgonjwa mahututi si lazima awe mtu wa afya. Sawa? Ni jamii nzima inatakiwa mgundue, kwa sababu wagonjwa mahututi hawa mara nyingi tunao pia majumbani mwetu, kwamba ukigundua hii ugonjwa mahututi kwa nyumbani, basi kimbilio ile katika huduma za hospitali, na unaweza wewe hapo ulipo ukampa huduma za msingi kabla ya kumpeleka katika vituo vya afya. Kwa hiyo natoa rai kwamba elimu hii ya msingi ya kumtambua mgonjwa mahututi iwe endelevu, wananchi waendelee kumgundua, waendelee kuitambua elimu ili mwananchi wa kawaida ambaye sio mtu wa afya anaweza kumgundua na wataalamu wa afya waweza kuendelea baada pale kumgundua kweli huyo mgonjwa mahututi na alihitaji huduma hizo. Kwa kutoa mfano mdogo tu, ni wagonjwa ambao wanaopata degedege majumbani. Wagonjwa wanaopata degedege majumbani, nasaha nawapa ni kwamba anapopata degedege basi tusimkamate. Maana unakuta anakimbiliwa kama tu watu wanne, huyu kamkamata, ukamkamata, ushaona? Tusimkamate, bali anahitaji kupewa dawa za kushusha ile hali yake ya degedege. Na pia usimwekee kitu chochote mdomoni, maana pia kuna kasumba mbaya ya kumwekea kitu kigumu mdomoni, kwa mfano kijiko mdomoni wakati anapata degedege, kwa sababu anasema anajitafuna ulimi, bali ni hatari zaidi kumwekea hicho kitu kuliko kumwachia ili hali ya degedege ikamalizika. Na pia apewe nafasi ya kutosha hewa wakati ambapo anapata ile hali, na nitafundisha zaidi katika vipindi vinavyofuata inshallah.
Okay, hapo umezungumzia kwa wale wanaopata degedege. Vipi kwa wale ambao wapo majumbani mtu amepata ugonjwa wa stroke, unamkuta sasa anakuja katika ile hali ya kupaparika sasa. Naye huyu vipi kwa wale ambao wagonjwa wa stroke wapo majumbani?
Wagonjwa wa stroke wapo nyumbani ni kupoteza fahamu na mwanzo. Akipoteza fahamu, sawa, nitafundisha katika pia vipindi vinavyofuata, na tutaenda haraka kwenye vipindi vingine.
Ndio.
Ni kwamba la msingi ulimi Wa mgonjwa ni adui pale ambapo amepoteza fahamu. Kwa hiyo ukipoteza fahamu, mgonjwa yote ambaye umeona amepoteza fahamu katika maeneo yako, hakikisha anakaa upande wote ule, wa kushoto au kulia, ili tu ulimi usogee mbele na njia ya hewa kwa wazi.
Okay. Yeah. Na ushauri wa mwisho kwa watazamaji wetu?
Watazamaji wetu wa Zanzibar Cable TV, tunaomba mufuatilie vipindi vyetu vya Afya Kwanza ili kuelimika zaidi kuhusu afya na haya mambo ambayo yanatukuta katika maisha yetu ya kila siku. Pale pale ulipo wewe nyumbani, unaweza kupata hali ya dharura na mtu mwingine akawa jirani yako akawa ni msaada wa mwanzo katika kuokoa uhai wako kabla ya kufika hospitali. Endelea kufuatilia Zanzibar Cable, Afya Kwanza.
Asante sana Dr. Mohamed Ali Musa kutoka idara ya dharura hospitali ya mkoa wa Lumumba. Tunakushukuru sana na tumehitimisha kipindi chetu cha Afya Kwanza ambapo leo tumetazamia kumtambua vipi utamtambua mgonjwa mahututi na mambo mengine mbalimbali. Mtangazaji wako siku ya leo, langu jina naitwa Sabra Ali. Hadi wakati mwingine, bye bye.